Ukija kuangalia kwenye hili sakata ambalo limekuwa likiendelea hapo, kesho kutwa tu wana mechi dhidi ya Mbeya City. Wana mechi itakuwaje?
Lawama hiyo. Hiyo lawama hiyo.
Mbeya City wamekuwa wazuri wazuri.
Hawatoboi, mimi nakwambia. Kama kujatumika mifumo ya marefa na mifumo ya balazimeni na ya bodi ya ligi, kwa Mbeya City Simba hatoboi.
Ni kwa sababu ya nini?
Tunaona live. Sasa anayecheza uwanjani hajalipwa. Mshahara wake anadai. Mmemletea basi, yani danganya toto kula kunde mbichi, basi jipya. Haya tumekubaliana nalo na mshahara nao.
Upo.
Ndio maana nasema kuna viongozi na kuna waongozi. Simba wabaishaji waongozi wao.
Viongozi.
Viongozi wapo Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Kama mchezaji tu anadai mshahara wake huku basi jipya limeingia, kinachofuata hapo nini? Hii ndio sasa na ligi yetu Tanzania. Sisi duniani Tanzania, duniani. Duniani kaka, duniani.
Duniani hiyo.
Duniani, dunia.
Nakuelewa Nakuelewa hapo.
Kwenye ulimwengu wa soka. Irani sipo vitani sasa hivi.
Imepoa poa.
Irani sipo vitani lakini Imepoa poa lakini si walikuwa vitani?
imepoa. Walikuwa.
Timu yao tayari ishafika Mexico.
Ukichapa.
Kombe la dunia.
Imekubali.
Afghanistan si kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini ligi wamemaliza.
Tayari.
Au sio? Nitafutie duniani nchi ambayo hajamaliza ligi. Kalenda ya FIFA imetutupa, kalenda ya CAF imetutupa, kalenda ya TFF hatuijui ilivyo. Sisi bado mechi tano tano. Kombe la dunia na ligi yetu vinagongana hivi. Uliona wapi kaka hiyo mambo kama haya?
Tanzania.
Huu ndio ubadilifu wa viongozi wa bodi ya ligi, kwa sababu timu inakuja na mnastopisha timu. Oh, mechi imeahirishwa, afu mnaiacha timu siku 6 mzima. Zile siku zinakwenda mbele zinarudi nyuma.
Zinaenda mbele.
Ndio maana tumetangulia sisi, tumekuwa mbele zaidi. Maana yake sisi ni wa mwisho duniani, ligi mpaka leo haijaisha. Hakuna kalenda hata moja inayosema ligi isiishe. Na kwa sababu gani isiishe mapema? Huu ni unaonekana ni udhaifu wa viongozi wetu, bodi ya ligi wa michezo wa Tanzania. Watu waambie nini kinachofanya marudio haya kila siku ya Mungu anarudia. Ligi yetu inakuwa ya mwisho kwa sababu gani?
Ni kwa sababu gani?
Tarehe 11 sio kombe la dunia linaanza. Ligi yetu inaisha lini? Ligi yetu itaisha lini? Tuna siku 10, chukulia tarehe 11 pale, siku 15 yani.
Bado.
Unacheza leo unapumzika kesho na maana siku tatu tatu, au sio? Siku 15. Umeelewa vizuri? Inamaanisha sasa ligi inaisha ipo ndani ya kombe la Tunasajili wapi?
dunia. Hapo hapo.
Wewe wenzako washachukua wachezaji sasa kuchukua mikapikapi ya mwisho mwisho, mchezaji majeruhi alikuwa mzuri, mlete. Ndio tutasajili kwa sababu Anatibiwa hapa hapa Muhimbili.
atatibiwa. Madaktari tunao.
Madaktari tunao, mlete hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Mfumo wa ligi yetu hauendani na mfumo wa ligi dunia mzima.
Oh, kumbe.
Serious mimi nakwambia.
Oh.
Tafuta nchi zote zenye vita, ligi imemaliza. Zote ligi imemaliza. Na cost inachofanya ligi yetu inakuwa haeleweki kwa sababu kupenda penda na kuzipendelea klabu kubwa. Mechi unailisha afu unampumzisha mtu siku 5 au 6 asicheze. Zile siku zinakwenda mbele au nyuma?
Mbele.
Na mechi ya kwanza iliyofanya hivi ile mechi ya TRA ya Simba, ile ndio ilivuruga ligi.
Sasa kikubwa bodi ya ligi anawasumbua.
Yaani bodi ya ligi hawaeleweki.
Sasa.
Wanachokipanga kwenye ligi yao ni nini? Mfano mdogo watu waambie leo. Kwanza kwa staili hapo wanazichanganya mpaka TV za kuonyesha kombe la dunia. Baada huku Azam TV tuonyesha kombe la dunia imepumzika ligi, sasa tukae na kamera mbili kwenye banda moja. Huku ligi, huku kombe la dunia. Ovyo ovyo haeleweki yani. Ligi tuna mechi tano tano mwisho kumaliza kwa ligi. Nitafutie duniani ndugu mtangazaji, ligi gani? Uingereza na mechi kibao. Simesoma kwenye ligi yao wana mechi kibao, wanacheza mechi nyingi, lakini ligi washamaliza, wanasajili sasa hivi. Tanzania
bado. Bado.
Kama bodi ya ligi yenyewe ni ubabaishaji kama hivi, mpira utapanda hapo?
Maybe.
Wapi?
Hapo hapo.
Sisi wangapi sasa hivi? Wa sita, tulikuwa watano. Na mimi naamini wa sita tukigeuza tutakuwa wa 10 kwa mfumo wa bodi ya ligi. Wabadilike. Habari za kutubeba Simba na Yanga, mnatuharibia ligi yetu, bodi ya ligi. Sasa mmeumbuka. Ligi duniani zimeisha, nyinyi bado mmekaa na ligi yenu. Tuambieni. Sio, umeelewa?
Sawa sawa. La mwisho la kumalizia kitu.
La mwisho la kumalizia ndugu yangu, kwanza na wasifu madogo miaka 17. Sio, umeelewa vizuri? Msikate tamaa.
Hapo mlipofikia bado tunawategemea kuja kuwa timu ya taifa baada ya miaka 10 mbele. Na tunawaambia bodi ya ligi nyinyi. Bodi ya ligi, mnakumbuka timu ya dunia iliyochukua kombe 2008 ya Mchangani ilitokea Tanzania. Hatumjui hata mchezaji mmoja yuko wapi, tumekubali. Hawa vijana mnawaahidi mahela, mfano mdogo, mnawaahidi zawadi zao, muwape msiwape, wachukueni basi mwatunze kwenye academy, iwe timu ya taifa yenye tija baadaye. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Sio tena wamerudi mnawapangia viwanja huyo huyo, wana viwanja vao wapi huko? Bupu.
Sawa.
Umeona si kibanja kichakani huko, alafu toka na hapo
Bwana Chef Chefu.
Mishahara.
Shukrani sana.
Mishahara. Wewe umelipwa hujalipwa mshahara?
Nenda kwa Mimi.
Wewe umelipwa, ni wewe umelipwa.
Mimi.
Umelipwa, ni wewe ulalamiki ndugu mtangazaji. Umelipwa.
Wewe
Na mimi nimelipwa.
umelipwa.
Tazama mwana Yanga wote na furaha amelipwa.
Unaonaje kwa kidogo chote?
Wewe mimi Na engineer na Arafati na Ally Kamwe, simelisoma uongozi wa Yanga. Ukiona viongozi wamepita BIT pale chuo, basi uongozi upo makini. Na lilai nawaambia, kama kuna mwana Yanga na kurupukia chooni kusema engineer hatufai kwenye uongozi, akamlete baba yake pale. Wapo.
Shukrani sana.
Wapo na Yanga hao.
Wow.
Leo wanasema engineer atoke. Nimemaliza ndugu mtangazaji.
Nenda kwenye chai.
Nimemaliza, engineer asitoke bwana.
Shukrani sana.
Engineer, mimi nipo na engineer nyumba, hakuna kutoka, wote kaa hapo hapo. Kwa sababu gani? Anachoharibu.
Sawa sawa.
Ukitoa miaka 76 78 tumechukua mara 5, au sio? Hii mara 4 tumechukua na hii tunachukua tena mara 5. Historia kaivunja nani? Wamepita viongozi wengi kina Manji hapa. Engineer ndo kavunja historia. Wewe unasema engineer hafai, kamlete baba yako basi akae pale.
Chef Chefu.
Na hilo sio tusi kaka. Huo ni ukweli.
Sawa sawa, shukrani sana.
Mishahara.
Inshallah.
Mishahara inshallah nini mishahara zako ya sema inshallah.
Nenda kawalipie. Nenda kawalipie.
Eliza hilo. Eliza baba, Eliza basi kaka, acha anaweza kuimiliki Azamu tu hapa Bongo.
Sawa sawa.
Azamu anamiliki Eliza, watu hawadai mishahara. Simba kamiliki siku 5 tu mishahara adaiwa. Hela za wachezaji zote wamechukua wameenda kununua Eliza. Eliza huyo ndio shida, tusiongopeane. Huyo Eliza.
Shukrani.
Popote mwana Manara, Eliza kashata balaa huko. Live hiyo.